Asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema hivi, Yesu alipoketi ambapo ni juu sana kuliko ufalme. Kwa ile level ya juu kabisa ya nguvu za giza, Yesu ameketi juu yake. Sasa sio yeye ameketi, tumeketishwa na yeye juu yake. Kwa hata kama ukikutana na shetani mwenyewe, umeketi juu yake. Ndio Biblia inasema Mungu wa amani atamseta shetani chini. Hakuna namna shetani yuko juu ya mtu mwenye ufahamu huu. Na ndio maana kama kuna kitu shetani anatamani kwa watu wa Mungu ni kujiona wao wa chini. Kujiona huko duni kiroho sio unyenyekevu. Yaani mi si lolote, si chochote, yaani mi ni kama tu sisimizi. Huo sio unyenyekevu, huo ni ujinga wa kiroho. Wewe umeketishwa pamoja na Kristo, wewe sio sisimizi. Wewe sio mnyama, mi ni mnyama tu. Yaani mi sina tofauti na ng'ombe, ni kwa neema tu za Mungu. Wanafikiri ndio lugha za kiroho. Hizo sio lugha za kiroho. Hizo ni lugha za kuiaibisha kazi ya msalaba. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Anasema ambapo ni juu sana, sio tu juu, juu sana kuliko ufalme wote wa giza, kuliko mamlaka yote ya kipepo na giza, kuliko nguvu zote za giza, kuliko utawala wote wa giza. Anasema na kuliko kila jina litajwalo, sio ulimwenguni humu tu, bali katika ulimwengu ujao. Yesu ameketi juu kuliko hivi vitu vyote, na sisi tumeketishwa juu. Kwa sisi tuko juu ya kila mamlaka ya giza. Hivi unajua shetani kama angekuwa ana nguvu juu yako, ungekuwa uishi. Kwa sababu hatua ya kwanza shetani anamtaka mtu ni kumwachisha wokovu. Akishindwa huyu mtu kuacha wokovu, hatua ya pili anataka afe. Hata kama ataenda mbinguni afe, ili aondoe vurugu. Kwa sababu kuwepo kwetu sisi ni vurugu kwa shetani, yaani ni matatizo, tunamletea shetani matatizo. Kwa kama angekuwa ana nguvu hizo kinyume na sisi, na kuhakikishia tusinge kuwepo. Kwa ile kwamba tupo ni kwa sababu shetani alishashindwa. Lakini anachofanya ni nini? Anakujazia hofu, ili kupitia hofu apate mlango wa kukushambulia. Lakini ukiwa na ufahamu huu, hautakuwa na hofu, kwa sababu utajua umeketishwa juu sana kuliko ufalme, kuliko mamlaka, kuliko nguvu za giza, kuliko utawala wa giza, na kuliko kila jina linalotajwa, sio ulimwenguni huu, hata ulimwengu ujao. Amen. Lakini pia angalia kingine ambacho kilimtokea Yesu kupitia kazi ya msalaba. Alivitia vitu vyote chini ya miguu yake. Vitu vyote chini ya miguu yake. Kumbuka lile andiko tumetokea ni kwenye hiyo Waefeso ambayo tumekuwa tunaisoma, na yote hayo ameyasema ni kwa ajili ya kanisa. Kama ni kwa ajili ya kanisa, maana yake alivitia vitu vyote pia chini ya miguu ya kanisa. Vitu vyote chini ya. Lakini pia anasema akamweka Yesu awe kichwa juu ya vyote. Maana yake akaliweka kanisa ambalo ni mimi na wewe tuwe kichwa juu ya vyote. Na hiyo ni matokeo ya kazi nzuri ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho ninakielezea ni msalabani ndipo palitokea mabadilishano. Maana yake kila alichokipata Yesu alikuwa anatugawia sisi, na kila unyonge wetu alikuwa anauchukua yeye. Kwa kila kilichomtokea Yesu sio kwa ajili ya Yesu duniani, ni kwa ajili yetu. Amen. Angalia andiko lingine, Waefeso sura ya 5, ambalo ili mara nyingi linatumika kuongelea wanandoa, lakini ukiangalia vizuri pamoja na fundisho la ndoa, Paulo alikuwa aongelei hasa, lengo lake kabisa lilikuwa ni kanisa na Yesu. Alikuwa aongelei ndoa peke yake. Angalia Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 33. Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu.
Alafu anasema kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Alijitoa wapi? Kupitia kazi ya msalaba. Akajitoa msalabani kwa ajili yake. Kwa hiyo maana yake kujitoa kwa Yesu sio kwa ajili ya Yesu mwenyewe, ilikuwa ni kwa ajili ya kanisa. Ndicho kile ambacho nimekisema. Kila kilichompata Yesu kilikuwa ni kwa sababu yetu, kilikuwa ni kwa ajili yetu, kilikuwa ni kwa niaba yetu, na kilikuwa ni kwa faida yetu, kwa ushindi wetu. Anasema akajitoa kwa ajili yake. Ili kwa makusudi gani? Ili makusudi alitakase hilo kanisa na kulisafisha hilo kanisa kwa maji katika neno, apate kujitolea, kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe kanisa lisilo na mawaa. Sasa ni muhimu sana unielewe hapa mwanzoni, ili baadaye nitakapoelezea vitu kama haki zetu za kusamehewa, sababu nitaongea vitu ambavyo kwa mtu asiye na uelewa anaweza akafikiri kazi ya msalaba ilirahisisha dhambi, kitu ambacho si kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio ni muhimu sana uelewe hapa. Anasema Yesu alijitoa msalabani kwa ajili ya kanisa, kwa lengo la kupata kitu gani kwenye hili kanisa? Na huyo kanisa ni mimi na wewe, na kwa ujumla wetu mwili wa Kristo. Sawa? Tunaelewana watu wa Mungu? Anasema vivyo hivyo imewapasa waume nao wawapende wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayemchukia mwili wake mwenyewe, bali ulisha na kutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mume wake. Wao wanawake wanasema wao ndio wana wajibu mkubwa kwenye ndoa, lakini mwanaume anayejua anajua kwamba yeye ndo ana wajibu mkubwa zaidi kwenye ndoa. Ukifuatilia maandiko, mwanaume amepewa wajibu mkubwa kwenye ndoa kuliko mwanamke. Of course, mwanamke ana wajibu wake, mwanaume ana wajibu wake, lakini mwanaume amepewa wajibu mkubwa kwa sababu mwanaume amepewa wajibu wa Kristo, mwanamke amepewa wajibu wa kanisa. Wajibu wa Kristo, angalia ni nini? Kujitoa, kuyauza maisha kwa ajili ya kanisa. Wajibu wa kanisa nini? Kuwa submissive, kuwa mtiifu kwa Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia wajibu wa Kristo ambao unaongelewa hapa. Sitaki kuongelea masuala ya ndoa, lakini nataka uone hapa Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa, tunaweza kusema akajitoa kwenye msalaba kwa ajili ya kanisa. Alafu angalia kwa makusudi yapi? Kwa Yesu wakati anaenda msalabani na ile kazi yote msalabani, kuna kitu alikuwa anakitazama, kuna jambo alikuwa analitaka kwa kanisa ambayo ni mimi na wewe. Anasema kwa makusudi yapi? Alitakase. Maana yake lilikuwa ni chafu, alipe usafi. Alitakase. Na hapo anapoongelea kanisa anaongelea mimi na wewe. Kwa Yesu alienda msalabani ili sisi wachafu tuwe wasafi, tutakaswe, tuondolewe uchafu. Alafu anasema alisafishe kwa maji katika neno la Mungu. Katika neno. Moja ya kazi ya neno la Mungu ni kusafisha kanisa. Kusafisha, kutakasa na kusafisha kanisa kwa maji katika neno. Kwa kusudi lipi? Ajipatie kanisa tukufu. Kwa mimi na wewe kama kanisa tunapaswa kuwa kanisa tukufu lenye utukufu, kanisa lenye heshima ambalo alimwaibishi Yesu. Maana yake ajipatie mtu ambaye watu wakiangalia maisha yake wanamtukuza Mungu. Anasema ndivyo nuru yenu iangaze, watu wakiyatazama matendo yenu wamtukuze Mungu. Kuna watu wanatenganisha kazi ya msalaba na matendo ya mtu. Ni kosa.
Kazi ya msalaba inamchukua mtu na matendo yake machafu, ikimpitisha inazalisha mtu mwenye maisha matakatifu, mwenye matendo mema. Na Biblia inasema watu wakitazama maisha yenu wafanye nini? Wamtukuze Mungu. Kilichotakaswa ni kisafi. Kilichotakaswa ni kisafi. Kilichosafishwa ni kisafi. Kusudi la msalaba ni tunaenda tukiwa wachafu, tutoke tukiwa tumetakaswa. Kupitia kazi ya msalaba tusafishwe, tutoke tukiwa safi. Alafu kujiletea kanisa tukufu. Watu wakiangalia kanisa wamtukuze Mungu. Haiwezekani kuwe na uzinzi kanisani alafu watu wa mataifa wanaangalia kanisa, tunamtukuza Mungu. Inawezekana? Kazi ya msalaba ni litoke kanisa tukufu. Na haya madai yote yana kazi ya msalaba inaweza kumsaidia mtu, kwa sababu sio kwa nguvu zetu, ni kwa msaada wake. Amen. Anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na dosari wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Sasa kila alichofanya, Biblia inasema kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kanisa. Kwa maana yake haya yote ni kwa ajili yetu, ni ili sisi, mimi na wewe, tutakaswe, mimi na wewe tusafishwe kupitia neno la Mungu, mimi na wewe tuwe kanisa tukufu. Watu wakiona waone utukufu wa Mungu, wakifuatilia maisha yetu waone haya maisha ni ya utukufu. Lakini pia ni ili mimi na wewe tusiwe na dosari wala kunyanzi. Alafu anasema ni ili mimi na wewe tuwe watakatifu wasio na mawaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulibadilishana na Yesu msalabani kwa kazi ya msalaba. Yeye akachukua vya kwetu, akachukua kushindwa kwetu, akachukua udhaifu wetu, akatupa ushindi wake, akatupa nguvu zake. Ndio Biblia inasema yeyote aliye dhaifu aseme nina nguvu. Sio uongo. Sio uongo kwamba nimebadilishana, mimi nina nguvu, mimi sio dhaifu, mimi sio dhaifu kwa dhambi, mimi sishindwi na dhambi, mimi ninaishinda dhambi, mimi niko juu, mimi naweza kuishi maisha matakatifu, mimi naweza kujilinda, mimi naweza kujitunza, ubinti wangu, ujana wangu. Ndio lugha ya mtu wa Mungu, ndio ufahamu wa mtu wa Mungu, ndio kinapaswa kujaa ndani ya mtu wa Mungu. Mwisho wa siku utaona kinazalisha aina hiyo ya matokeo. Amen. Au aina hiyo ya maisha. Kwa hiyo tulibadilishana na Yesu kupitia kazi ya msalaba, akachukua vya kwetu na kutupatia vya kwake. Kwenye msalaba ndio palifanyika muamala. Palifanyika muamala. Muamala ni transaction. Transaction ni lugha ya kibiashara, kwamba ni malipo. Palifanyika malipo, kwamba alilipia alafu kutatu. Kwa mfano ukienda dukani kununua mchele, maana yake ni muamala ule. Unatoa 10,000 unapewa mchele. Kwa hiyo kunafanyika muamala, mabadilishano. Ile hela inalipia mchele na wewe unakuwa na uhalali wa kupokea mchele. Ndicho ambacho kilifanyika kwenye msalaba. Kwenye msalaba kulikuwa ni unafanyika muamala. Yesu alikuwa anatulipia kile tulichokuwa tunadaiwa. Yesu alikuwa anatulipia kile tulichokuwa tunadaiwa. Isaya sura ya 53 na mstari wa kwanza mpaka wa 12. Nitasoma kwa haraka haraka, lakini wakati nasoma utakuwa unapiki vitu ambavyo Yesu alikuwa anafanyiwa kwa ajili yetu. Nimesema kila alichofanyiwa Yesu ni kwa sababu yetu, ni kwa ajili yetu, ni kwa ushindi wetu na faida yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani? Isaya 53:1, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo. Anaanza kumwelezea Yesu. Na kama kwa anaielezea hiyo habari, anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa mtu gani? Ni yule aliyesadiki. Sasa ni vitu gani hivyo anavielezea? Ni habari ipi anaelezea? Mstari unaofuata, maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mizizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri. Sio kwa ajili yake, kwa ajili yetu ilibidi asiwe na umbo wala uzuri. Na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa. Haya yote alimpata Yesu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, naam, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana. Anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Anasema alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazaye mbele ya wakatao manyoya, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani angeyajali? Maana amekatiliwa mbali na nchi na walio hai. Alipigwa kwa sababu ya watu wangu, wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake. Ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake, lakini Bwana aliridhia kumchubua. Amemuhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa ajili yake, ataona mazao mengi. Mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu moja na wakuu, naye atagawana nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Bwana asifiwe sana. Unaona namna ambavyo yote yaliyompata Yesu, siwezi kuelezea moja moja kwa sababu hatuna huo muda, lakini unaona yote yaliyompata Yesu yalikuwa ni kwa ajili yetu. Alipata huzuni ili mimi na wewe tusiwe na huzuni. Alikataliwa ili mimi na wewe tusikataliwe. Alichubuliwa, alipigwa ili mimi na wewe tusiwe na magonjwa. Aliugua mwili wake ili mimi na wewe tusiwe na magonjwa, tusishikwe na magonjwa. Magonjwa yasiwe na uhalali tena kwenye maisha yetu. Aliaibishwa ili mimi na wewe tufurahie utukufu, tusikae katika aibu. Kila kilichompata Yesu kilimpata kwa ajili yetu, kilimpata kwa sababu yetu, kilimpata kwa faida yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baada ya kuwa na ufahamu, usikubali kuonewa na shetani. Usikubali kusema huu ugonjwa itakuwa Mungu ananifundisha jambo. Mimi anifundishi kwa magonjwa. Yaani mimi ni kiziwi kiasi hicho. Yaani wewe ni kiziwi kiasi hicho mpaka Mungu atumie ugonjwa kukufundishia jambo. Yaani wewe usikii sauti ya Mungu, usikii neno la Mungu, usikii chochote mpaka Mungu atumie ugonjwa kukufundishia jambo. Na kama anakufundisha jambo unaupeleka hospitali wa nini? Wewe unampinga Mungu wewe. Kwa nini unaenda hospitali? Si utulie ufundishwe vizuri ili somo liingie alafu ugonjwa uondoke. Usikubali kusaidi na shetani kwamba unajua huu ugonjwa wangu itakuwa tu Mungu ameona ndio mwiba wangu. Utukufu wangu unajidhihirisha katika udhaifu wangu. Huu ndio mwiba wangu. Kama Paulo alisema, nimemwomba Bwana mara tatu aniondolee mwiba huu. Umeshaomba basi ukaambiwa ndio mwiba wako, au unafanya conclusion? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna haja ya adhabu moja wapate watu wawili. Kosa moja aliadhibiwa mara mbili. Magonjwa yetu yalimwadhibu Yesu. Kwa nini na mimi niadhibiwe?
Kama Yesu aliadhibiwa kwa magonjwa yangu, alipigwa kwa ajili yangu, sio kwa ajili yake, kwa ajili yangu. Kwa nini na mimi nipigwe? Maana shetani akikosea njia, ataelewa amekosea njia, itabidi aondoke tu. Tutang'ang'ana. Huwa nawaambia watu ni kama vile nyoka akiingia nyumbani kwako. Kuna wakati mwingine anaingia anajificha, si ndio? Unasema itakuwa tu Mungu ameruhusu awemo humu ndani. Unaweza ukasema hivyo. Utang'ang'ana mpaka aondoke. Ugonjwa ni sawa na nyoka kwenye nyumba. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la magonjwa. Ukija lazima uondoke, na ifike mahali hauji kabisa. Unakuja kutafuta nini? Sina undugu na ugonjwa, sina undugu na magonjwa. Kuna watu wengine wanasema unajua huwezi jua bwana, sisi inawezekana ndio wenye kansa watarajiwa. We, hamna cha mwenye kansa mtarajiwa. Huo sio unyenyekevu. Lazima unajiambia kansa huwezi kukaa kwenye huu mwili. Huu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yesu alishalipia magonjwa yote. Sihitaji kuumwa, sihitaji kuwa mgonjwa. Na hiyo inazama na kwenye ufahamu, namna unavyofikiri ndivyo unavyosema. Utaanza kuona unakaa mbali na magonjwa. Wakati mwingine tunampetipeti shetani. Unajua hizi ndio asazi zangu, yani hazinitaki kabisa nifunge. Hizi hazitakaki kabisa maharage, unazilea. Siku moja zifungishe tatu kavu, zitaelewa. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anashuhudia, anasema alikuwa na zile asazi ambazo ikifika saa 4 ajala anasikia kufa. Ameokoka, amekaa nazo, zimemtesa vya kutosha. Siku moja akazikasirikia. Akasema kuanzia leo mimi na wewe sio ndugu. Kudhihirisha sio ndugu, naenda mfungo wa tatu kavu, nikifa nifie huko huko mfungoni. Anasema siku ya kwanza ilikuwa kama anakufa. Siku ya pili hali mbaya. Anasema alipoamka siku ya tatu zilikoenda zikagundua hapa kuna jambo linaendelea. Magonjwa yana akili, yanaelewa, ukiyapetipeti yanaendelea kukaa. Wewe unataka uonewe huruma, uletewe uji. Mimi ikitokea nimepata shambulio la ugonjwa, mke wangu mwenyewe anapata shida sana kujua. Ha, mimi nilale eti. Njoo njoo nishike nilivyo wa moto wewe. Hamna cha unishike nilivyo wa moto. Umekosea njia, ugonjwa lazima uondoke. Bwana asifiwe sana. Na mara zote unaondoka. Mwambie jirani yako usiupetipeti ugonjwa. Mwambie kuumwa sio sifa. Unajua hata maadui wa nchi. Maadui wa nchi unawajua? Adui wa kwanza wa nchi ujinga. Adui wa pili wa nchi maradhi. Adui wa tatu wa nchi umaskini. Adui wa nne wa nchi njaa. Kwa maana yake hadi nchi yenyewe imegundua kwenye maandiko ugonjwa hautakiwi. Wewe unaubembeleza. Adui anabembelezwa? Adui abembelezwi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikubaliane na umaskini. Yaani chukia umaskini kama unavyochukia jehanamu. Utashangaa unaanza kuondoka. Sio kila saa sisi ndio maskini wenyewe. Unajua sisi maskini, hamna cha sisi maskini. Umaskini unaanzia kwenye fikra. Chukia magonjwa kama unavyochukia jehanamu, utashangaa yanakuwa mbali na wewe. Chukia maradhi kama vile unavyochukia kitu kibaya, utashangaa. Kwa sababu nyuma ya yote yuko shetani. Kabla ya anguko la dhambi, haya yote hayakuwepo. Baada ya kazi ya msalaba, haya yote hayapasi kututesa watu wa Mungu. Kwa lazima tusimame tukiwa tunazijua haki zetu, na tusimame kwa imani mpaka shetani aseme a, ngoja nikatafute walio dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa dhaifu tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na shetani hata kutesa tena. Kama alikuwa anakutesa kwa magonjwa, leo tunaweka mstari kati yako na magonjwa, mstari kati yako na mateso. Zile homa zilizokuwa zinakuja na kurudi, zile homa. Kwa nini wewe tu mko 8 nyumba nzima, wewe ndio malaria kila baada ya wiki mbili? Au mbu. Sasa unajua sisi wengine tuna damu ya mbu. Hamna cha damu ya mbu. Huyo shetani aondoke. Kwa lazima umpinge. Biblia inasema mpingeni huyo naye atawakimbia. Pinga kila ambacho kiko kinyume na kazi ya msalaba na kitaondoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Naomba tusimame tumshukuru Mungu.
Mwambie Mungu asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba.
Kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kazi ya msalaba. Imegeuza maisha yangu. Sitakuwa kama nilivyo tena. Sitakuwa kama nilivyo tena kupitia kazi nzuri ya msalaba. Tunakushukuru Jehova Mungu. Asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Kwa ajili ya wale ambao wameokoka kwenye mkutano, nataka niongoze maombi yao. Sema, Ee Mungu Baba, asante kwa kazi ya msalaba. Nimebadilishiwa nafasi. Siko chini tena, sifikiki tena. Hakuna mchawi anaweza kunifikia. Hakuna uganga unaweza kunipata. Hakuna manuizo yanaweza kunipata, kwa sababu nimeketishwa pamoja na Kristo. Hakuna ugonjwa unaweza kunipata. Hakuna kansa inaweza kuyapata maisha yangu. Hakuna uharibifu wowote unaweza kunipata. Mahali nilipoketishwa ni mahali palipo pasipofikika, katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninatembea kwenye ufahamu. Fikra zangu zimegeuzwa. Nitayafikiri yaliyo juu. Nitafikiri kwenye nafasi yangu. Sitafikiri kwenye umaskini. Nitafikiri juu ya umaskini. Sitafikiri kwenye magonjwa. Nitafikiri juu ya magonjwa. Sitafikiri kwenye mateso. Nitafikiri juu ya mateso. Na kama kuna lolote lilikuwa linayatesa maisha yangu, linaondoka, linaniachia. Kila magonjwa yaliyokuwa yanajirudia rudia hayatarudi tena katika jina la Yesu. Ninaondoka kwenye chumba hiki, ninaondoka mahali hapa nikiwa huru, nimefunguliwa. Na kwa kuwa ni Yesu aliyeniweka huru, mimi ni huru kweli kweli katika jina la Yesu. Nitafurahia uhuru wangu. Mauti haina nguvu kwangu, uharibifu hauna nguvu kwangu, kushindwa hakuna nguvu kwangu. Kwa kushinda kwa Yesu mimi ni mshindi. Kwa kushinda kwa Yesu mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu. Mungu abariki.